Wewe ndio mwathirika. Umeona kuniambia?
Hapana.
Mimi najuaje? Simama. Simama. Yaani kisha kwa nabii mambo yanaenda faster. Na kuponya sasa hivi.
Amen.
Au hujui mambo ya Biblia?
Najua.
Mathayo 10 anasema fufueni hata waliokufa, sio mwenye kuathirika, yaani marehemu bado ana nafasi ya kutoka tena. Naamrisha kila roho ambaye ameambiwa huyu mama habari ya mambo ya kuathirika, ninaamrisha sasa hivi out. Weka hapo. Haya, na ni roho mauti kabisa, wanataka kufa sasa. Karibia kabisa. Bwana Yesu msaidie kwa maombi yangu. Asife. Asife, nyanywe. Asife. Bwana Yesu asife. Bwana Yesu asife. Bwana Yesu, huyu mama asife. Nyanywe. Oh. Naomba maji ya birika. Fungua mdomo wako, kunywa maji ya birika. Naua virus wote, naua virusi, naua bakteria wote kwenye mwili kupitia hiyo maji. Unajua huyu angekaa kwenye darasa, ukweli nakwambia anapona kabisa. Hebu pia watu wakushauri wenzenu. Hawajui eti. Yaani tunapokaa hivi kuhubiri habari za Yesu watu wengine hawamaanishi. Lakini maanisha basi ya kwamba okay, mbona anajua, nimejuaje huyu kaathirika na mimi simjui na yeye anijui? Lakini nakuja va wewe ni hii. Mbona sijamwambia huyu wala huyu wala huyu wala huyu? Sasa ndio ujue kwamba kumbe basi anaweza kaponya. Yaani ujiongeze sasa wewe mwenyewe. Na nitakachofanya acha nitulie basi. Nihudumiwe basi. Mbona ni rahisi tu. Nateseka bure sana. Basi tu. Mama, kuanzia leo kama jenerali wa upako, Mungu anaenda kukupa maisha mengine mazuri.
Amen. Amen. Amen.
Si unaamini?
Amen.
HIV haina mamlaka tena.
Amen.
Imetoka.